Namna ya kusikia na kuona. Fahamu namna ya kusikia na kuona ili ujue cha kufanya. Fahamu namna ya kusikia na kuona ni uwezo wa kujua nini cha kufanya na namna ya kufanya ili ufikie tarajio lako. Kuona ni uwezo wa kujua nini cha kufanya, namna ya kufanya ili ufikie tarajio lako. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 20:12. Hebu tufike pale tusome wote. Mithali sura ya 20 mstari wa 12. Naweza kuirudisha hii? Naweza kuirudisha? Mithali sura ya 20 mstari wa 12, fungua Biblia. Nataka tukasome wote pale. Mungu anaposema, ukiona andiko lolote kwenye Biblia halikuandikwa tu, kuna sababu kwa nini limeandikwa. Usipoelewa kwa nini limeandikwa, hutapata maana ya kile kilichokusudiwa na utafikia lengo la kusudi la hilo andiko. Kwa kila mstari kwenye Biblia unaosoma, ndio maana mimi niliposoma Biblia nikawa najiuliza kwa nini walikuwa wanaandika kwenye kitabu cha Mwanzo pale, huyu akakaa miaka 400 akamzaa huyu na huyu, akakaa miaka 1000 akawazaa hawa nao. Kwa nini walikuwa wanazaa mtoto mmoja au wawili, halafu wanakaa miaka mingi ndipo wazae tena zaidi watoto wengine? Nikaelewa kwamba walikuwa wanapata muda wa kufanya kazi kwanza. Kwa hiyo walipokuwa wanaoana walikuwa wanaangalia kwanza ili tumbo lina uzazi, ndio anazaa mtoto mmoja wawili, halafu wanafanya kazi kwa bidii ambayo hiyo kazi matokeo yake yatawaathiri vizuri wale watakaozaliwa. Soma Biblia pale Mwanzo utaona. Kwa hiyo baadaye wakawa wanafanya kazi kwa bidii, ndipo wakaanza kuzaa mtoto wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Wale wote waliokuwa wanazaliwa baada ya yule wa kwanza na wa pili walijikuta wanaingia katika maisha ya utoshelevu, kwa sababu wazazi wao walikuwa wana ufahamu wa kujua sio habari ya kuzaa tu, bali kuna kutunza hii familia, kuna kulea. Imeandikwa pale, lakini ukisoma utafikiri wamekuandikia tu Seti akazaliwa akakaa miaka 100, 300 akazaa wengine. Hapana, kuna lengo la kuandika, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali, twende tusome Mithali 20:12. Twende. Ehe. Rudia kwa sauti. Rudia tena. Rudia tena mara ya tatu ya mwisho kwa sauti. Unafikiri kwa nini Bwana afanye yote mawili? Kwa sababu niangalie, ukisikia na usipoona namna ya kufanya katika kile ulichosikia, huwezi kufikia tarajio lako. Unaweza ukasikia lakini usipate uwezo wa kujua namna ya kufanya. Ndio sababu Mungu alipotuumba alitupa sikio lisikialo, manake sikio linaloelewa wakati linasikiliza linapata ufahamu. Akatupa na jicho lionalo, manake jicho ambalo likiangalia linajua cha kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: kwa lugha ya ufunuo, kwa lugha ya ufunuo, kusikia na kuona ndiyo msingi wa imani. Kwa lugha ya ufunuo, kusikia na kuona ndiyo msingi wa imani. Nukta. Imani inajengwa katika kusikia na inathibitika katika kuona kile ulichosikia. Narudia tena, kusikia na kuona ndio msingi wa imani. Nukta. Endelea kuandika. Imani inajengwa katika kusikia na inathibitika katika kuona kile ulichosikia kimetimia. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba yeye ni mtu wa imani, maana yake kuna kitu amesikia. Lakini ili sisi ambao hatukusikia wakati huyu mtu amesikia tuamini kwamba kweli huyu ni mtu wa imani, lazima tuone kile alichosikia. Ndio sababu neno linasema imani pasipo matendo imekufa. Maana yake kama watu hawaoni hicho ambacho wewe umesikia, unawaambia Mungu amenisikizisha, Mungu ameniambia, Mungu ameniagiza. Kama hawaoni, maana yake imani yako haijakamilika bado. Ndio sababu ile Torati 28 anasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Maana yake unaposikia kuna wajibu wa kufanya kitu fulani. Unaposikia lazima kuna kazi ya kufanya. Unaposikia lazima kuna hatua ya kuchukua. Unaposikia lazima kuna kitu ujue ili ufanye. Usipoelewa hutakaa ulichosikia kionekana. Waebrania sura ile ya 11. Fungua Biblia. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hapa nafundisha fahamu namna ya kusikia na kuona ili ujue cha kufanya kisha ufikie tarajio lako. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Andika katika kusikia na kuona, imani katika kusikia na kuona, imani inakujengea uwezo katika mambo makuu mawili: kusikia na kuona ili ufikie tarajio lako. Katika kusikia na kuona, naomba mkifika nyumbani na wiki yote isoma hayo mafundisho. Acha kuandika halafu naenda kuweka pale, haitakusaidia. Na kama hujaelewa kitu kwenye YouTube channel yetu pale, rudi kwenye iko pale fundisho. Kama itakuwa imekaa sawa, naona bado wanahangaika nayo. Kusikia na kuona, katika kusikia na kuona, imani inakujengea uwezo wa mambo mawili, mambo makuu yafuatayo. A, kuamini kile unachotarajia kinawezekana. A, kuamini kile unachotarajia kinawezekana. Ndio maana nasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia kupata mtoto, inakwambia inawezekana. Unatarajia kufungua biashara, inawezekana. Unatarajia kuvuna watu 300 kwa Bwana Yesu mwaka huu, inawezekana.
Unatarajia kuwa na mifungo na maombi ya muda mrefu, inawezekana. Sasa andika, mambo yatarajiwayo ndicho kinaitwa kusikia kwa imani. Mambo yatarajiwayo ndicho kinaitwa kusikia kwa imani. Yaani unapokuwa na expectations, una mambo unayotarajia, kuna mchakato umeendelea ndani ya moyo wako, ukapata imani fulani. Wakati mwingine imani inakuja kwa, wakati wote imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo unaposikia unapata imani. Ile imani inajenga matarajio kwenye kile ulichokusudia. B, kusikia na kuona imani inakujengea uwezo wa nini? B, inakujengea uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana na wengine. Inakujengea uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana na wengine, yani fursa. Inakujengea uwezo wa kujua, wa kuona mambo yasiyoonekana na wengine, yani fursa, ili utumie hiyo kufikia tarajio lako. Ili utumie hiyo kufikia tarajio lako. Kwa hiyo anaposema basi imani ni kuwa na hakika, uhakika huu upo katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza linaitwa mambo yatarajiwayo, na haya mambo yatarajiwayo ndiyo yanayoitwa kusikia kwa imani. Eneo la pili linaitwa kuona kile ambacho wengine hawaoni. Nisikilize mwana wa Mungu, kama unaona sawasawa na wengine, huwezi kuwa tofauti na wengine. Kama uko ofisini unaona sawasawa na wafanyakazi wenzako, huwezi kuwa tofauti na wale wafanyakazi wenzako. Kama unafanya biashara na unaona sawasawa na wale, huwezi kuwa tofauti. Mtu yeyote unayemwona chini ya jua anayekuwa tofauti na wengine ni yule ambaye amepata kuona mambo yasiyoonekana. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anapoyafanya yale, anawaacha wengine. Anapoyafanya yale, anakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo imani, faith is not believing. Faith is understanding. Faith is a divine revelation. Faith is a divine knowledge. Faith is a divine wisdom. Faith is a divine empowerment. It's not just believing. Faith is not believing. Tell your neighbor, faith is not believing. Tell your neighbor, faith is not believing. Kama anakuangalia tumwambie nenda QT. Haleluya. Unajua hii dunia hii, kama wewe umekaa tu hapo unashangaa tu, haujiongezi kidogo, ndio imani. Wenzako wanaenda shule na wanaokota okota 2 3 1 2 3 good morning, wewe umekaa. Matarajio yako kwenda China, kwenda Uturuki, haujui hata ile lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo kila kitu utakuwa unatoa fedha kusaidiwa. Kuanzia leo na kutuma nenda English course kwa jina la Yesu. Ni kama Kisukuma tu, ni kama Kihaya tu, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Andika wakati wa kusikia. Vijana, nendeni shule. Wakati wa kusikia unakujilia kupitia fundisho la kitume na kinabii, Wakati wa kusikia unakujilia kupitia fundisho la kitume na kinabii, koma, sauti ya Roho ndani yako, sauti ya Roho ndani yako, koma, Biblia, yaani unaposoma maandiko, Biblia ile ni sauti ya Mungu, na ndio the highest level of the voice of God is your Bible. Changamoto yako wewe unataka mpaka usikie sauti huku ndani. Nimesikia, nimesikia, nimeota ndoto. Sikiliza, hii ndio sauti ya mwisho ya Mungu kwako. Andiko lolote unalosoma, Mungu anasema na wewe. Lichukue, ni Mungu anasema na wewe. Hata kama umefungua hivi akasema utakufa, mwambie Bwana ni rehemu, sitakufa. Nataka kuishi, kutumikia. Na watu wanamwambia Mungu, naomba nitakapofungua kwenye Biblia useme nami Bwana, useme nami Bwana. Anafungua, utakufa. Hapana. Anatafuta la kwake sasa. Usiogope kufa, tafuta kujua kwa nini Mungu anasema nitakufa. Ukishajua manake hufi tena. Acha hofu, sema amen. 2010 nilimwona malaika chumbani kwangu ameshika upanga, na Bwana akaniambia leo amekuja kukuua huyu, kwa sababu kuna manunguniko nilikuwa nanungunika kuhusu Mungu, na Mungu akaona nastahili kufa. 2010 malaika alitumwa na upanga kuja kuniua Moshi Majengo. Namnungunikia Mungu kwamba tangu nimeokoka miaka ya 90 mpaka mwaka ule bado natembea kwa mguu kilomita nyingi kwenda kanisani. Kwa nini iwe hivi? Na wewe umesema mtu akikujua hata utambariki. Mbona miaka 10 imepita hujanibariki? Naona wewe Bwana, mimi na wewe sijakusudiwa kuingia mbinguni wala kumfuata Yesu. Kwa hiyo naweka wokovu pembeni, sasa hivi naanza kujichanganya mwenyewe. Yule malaika badala ya kuniua alinipiga fimbo tatu za kichwa hapa mpaka kesho nakumbuka. Kama mke wangu angekuwa yuko pale chumbani, nisingeamini kwamba ni mtu mwingine amenipiga nisiyemuona, ningejua ni yeye. Yaani ingechukua na muda mwingi kuniaminisha kwamba sio mimi, hata kama sio yeye. Nilipigwa fimbo tatu pa, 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 hapa upande huu. Macho yakafunguka, nikaona utajiri, magari, kila kitu. Alafu sauti ya Mungu ikaniuliza, je, haya yote sikukupa wewe? Ni nani aliyekuzuia usichukue? Nikajua sina akili. Tatizo sio Mungu, ni mimi. Nikaanza kutafuta hichi hapa, namna ya kusikia na kuelewa na kuona ili nifikie tarajio. Sema amen. Na wewe pokea nguvu leo kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, ukishasikia ukaona, utakuwa mtu wa kitofauti wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Andika wakati wa kuona. Leo nataka tujifunze kidogo. Andika wakati wa kuona unakujilia kwa kupata picha ya namna ya kufanya. Wakati wa kuona unakujilia kwa kupata picha ya namna ya kufanya, koma, ufunuo, maono na maelekezo binafsi. Wakati wa kusikia unakujaje? Wakati wa kusikia unakuja kupitia fundisho, kama hapa ninapokufundisha. Hili ni fundisho la kitume la kinabii. Unakuja kupitia unaposoma Biblia, unakuja kupitia sauti ya ndani unapoisikia Roho Mtakatifu. Wakati wa kuona unakujilia vipi? Unakujilia pale unapopata picha ya nini cha kufanya. Umeshasikia, halafu ghafla unaona Roho Mtakatifu anakupa picha ya nini cha kufanya ili ufike tarajio lako. Unakuja vipi? Kwa kupata maono. Unakujaje? Kwa kupata ufunuo. Unakuja vipi? Kwa kupata maelekezo binafsi. Mungu anapokupa maelekezo binafsi, manake hicho ndicho kinachoitwa seeing, kuona. Mnaweza hapa mkawa mnasikia wengi kwa mfano habari ya sadaka, au mnasikia wengi habari ya kushuhudia.
Lakini katikati ya kusikia habari ya kwenda kushuhudia watu waokoke, wewe ukaambiwa na Mungu, kuanzia leo nenda kawashuhudie walevi tu. Sasa umesikia mtumishi wa Mungu akifundisha habari ya kushuhudia, lakini Roho Mtakatifu alipotaka kukupa kazi ya kushuhudia, kuna kundi la watu wanakupa kibinafsi. Pale ndo unaitwa sasa, umefika mahali pa kuonyeshwa kitu cha kufanya na kundi la kufanya. Kwa hiyo unataka kujua lugha za walevi, tabia za walevi, ili unapoenda usikwazike, ili unapoenda usiumie, kisha ufikie tarajio lako la kuhakikisha walevi wanaokolewa. Sema amen. Najua sisi walokole wengi shida yetu moja tu, ufahamu. Ufahamu. Shetani anaweza kukuruhusu ukaja kanisani hapa na ukarukaruka mapambio na ukasifu na ukaabudu na ukatoa machozi, lakini akakuondolea kuelewa, akakunyima kuelewa. Anajua wewe nenda tu katoa na sadaka, lakini sitaki uelewe cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mifano. Andika. Waliosikia na kuona wakajua cha kufanya na kufikia tarajio lao katika Biblia. Tuangalie katika maandiko hao watu waliosikia na kuona na kujua cha kufanya kisha wakafikia tarajio lao. Na hapa naomba nifuatilie vizuri sana. Na leo sitamtaja baba yetu wa imani Ibrahim kwa sababu wengi mnamjua, alikuwa mtu wa imani. Nitakupa watu wengine ambao wala hawakuwa katika hesabu nzuri ya wana wa Israeli, wala hawakuwa watu wa ibada, lakini walisikia kisha wakaona na wakafikia tarajio lao. Kuna makundi mawili pale. Kuna kundi la kwanza walisikia wakaona kisha wakafikia tarajio lao. Kuna kundi la pili walisikia hawakuona cha kufanya, hawakufikia matarajio. Namba moja, Habili. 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 Hapa nazungumza habari ya wale ambao walisikia kisha wakaona cha kufanya wakafikia matarajio yao. Andika, Habili alikuwa na tarajio la kupata kibali cha kazi za ufugaji alizokuwa anafanya. Habili alikuwa na tarajio la kupata kibali cha kazi za ufugaji alizokuwa anafanya. Wakati aliposikia sauti ya kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo sadaka yoyote inayotolewa ambayo haina matarajio umeipoteza. Habili, narudia tena, alikuwa na matarajio ya kupata kibali cha kazi za ufugaji alizokuwa anafanya. Huyu jamaa alikuwa ni mfugaji kama mnafahamu kwenye Biblia. Wakati alipoisikia sauti ya kutoa sadaka, kwa hiyo Mungu aliposema naye, alipoanza kusema naye kwa habari ya kutoa sadaka ile ya malimbuko, kwa sababu alitoa malimbuko, alipata tarajio kwamba nitakapotoa hii sadaka ya malimbuko ya mifugo yangu, ya wanyama wangu wenye uhai, nipate kibali kwenye hii kazi, hii kazi ya ufugaji ikafanikiwe, mifugo yangu ikaongezeke. Nisikilize vizuri wana wa Mungu. Sasa wakati anasikia, Mungu akampa kuona namna ya kutoa ile sadaka ili afikie tarajio lake la kibali. Kaini naye alisikia lakini hakupewa kuona. Ndio sababu Mungu akamwambia, kama ukitenda vyema, manake ulisikia Lakini hukujua namna ya kutoa, hukutoa sawa sawa. Mwenzako Habili alisikia, alafu akapata macho ya kujua namna ya kutoa. Alipotoa akafikia matarajio yake ya kufanikiwa katika ile kazi ya ufugaji. Kwa hiyo usiishie level ya kusikia, lazima utafute kuona katika kile ulichoagizwa Mungu anataka ukifanye vipi. Katika kile ambacho unasikia huku ndani kinaleta msukumo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kashuhudie, kashuhudie, funga uombe. Niombeje? Kwa namna gani? Usipoona hiyo utaingia kufanya, na unaweza ukafanya kama Kaini. Sio kwamba Kaini hakutoa sadaka, alitoa, lakini hakujua namna ya kutoa. Utasoma kwenye Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 7 na Waebrania 11 mstari wa 4. Andika tu hapo, natembea na mifano. Utasoma kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 2 mpaka wa 7. Utaona pale Habili alimsikia Mungu akatoa malimbuko yake ya wanyama. Namna aliyotoa Habili ilikuwaje? Alitoa kwa moyo wa kupenda. Habili alitoa kwa moyo, kwa imani kwamba huyu ninayemtolea yupo na anawapa thawabu watu wakitoa sadaka, hata niacha, atanifanikisha. Alikuwa na hiyo imani. Kaini tunakuja kuona wakati wa kutoa alitoa kwa kujisukuma, alitoa akiwa na moyo usiokunjuka, kwa ghadhabu. Hicho ndicho kilichokuwa ndani ya Kaini. Kwa hiyo wakati wanatoa, Mungu aliangalia namna ya mioyo yao jinsi ilivyo, akauridhia na kuukubali moyo wa Habili wakati wa kutoa, akambariki, akamkubali. Akaukataa moyo wa Kaini. Hakuikataa sadaka, alikataa kwanza moyo wake. Mtu wa pili, namba 2, huyu tutasoma huyu kwa sababu anahitaji tusome. Rahabu yule kahaba, andika hivyo hivyo. Rahabu yule kahaba ni mmoja ya mwanamke ambaye alisikia alafu akaona cha kufanya, alafu akafikia tarajio lake. Andika, Rahabu alisikia habari ya utisho wa wana wa Israeli na jinsi watakavyomiliki mji wao wa Yeriko. Rahabu alisikia habari ya utisho wa wana wa Israeli na jinsi watakavyomiliki mji wao wa Yeriko. Akaona cha kufanya, yaani kuwakaribisha wale wapelelezi kwa amani, kuwakarimu na kuwatunza. Akaona cha kufanya, yaani kuwakaribisha wale wapelelezi kwa amani, akawatunza wale wapelelezi ili afikie tarajio lake la kuwa salama yeye na watu wote wa nyumbani mwake. Aliposikia kwamba hao wana wa Israeli wanaokuja ni watu watishao, Mungu amewapigania, wamekausha bahari ya Shamu na sasa wanakuja kuishambulia Yeriko. Biblia inasema watu wote wa Yeriko, wanaume mashujaa, walitetemeka wakawa na hofu kama wanawake. Lakini katikati ya ile hofu, katikati ya yale mashaka na uoga, huyu mama huyu kahaba huyu akaona fursa, akaona kuwakaribisha wale, kuwatunza, kuwapikia chakula, kuwaficha, tarajio lake asiangamie, na ikawa hivyo kwake. Njoo Yoshua sura ya 2. Huyu lazima tusome huyu. Mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutakwenda mstari wa 8 mpaka wa 13.
Mgeukie mtu mmoja, mwambie haijalishi tabia ulionayo, ukielewa Mungu ataing'oa hiyo tabia. Biblia inasema Rahabu alikuwa kahaba, haifichi, lakini akaingia kuwa mmoja wa wana wa Israeli. Aliingiaje? Aliona fursa. Nitajuaje kwamba unakwenda kunibariki? Kama Ibrahim alivyomuuliza Mungu kwenye Mwanzo 15, Mungu atakwambia kuanzia leo hakikisha, kwa mfano, mtumishi wangu anapata dawa ya meno kila anapotaka kupiga mswaki, wewe ndio unanunua hiyo dawa. Hiyo ndio kitendo cha kukamata hiyo baraka Mungu aliyokuambia. Ndio namna ya kuona cha kufanya. Mungu anaposema usipoona cha kufanya hakitokei kitu. Utabaki na ndoto nyingi, nimeota najenga gorofa, natembea hewani na magari 60, utakufa ukiwa kwenye kanyumba kakusema ni uwe ni siuwe. Mungu anapokusemesha mzee, unapoona muulize Mungu, umenionyesha naenda kuwa mtu mkuu, naenda kufanikiwa, nitafanyaje? Someni baba wa imani Ibrahim. Mungu alipomwambia utaimiliki nchi ya ahadi, akamwambia Mungu, nitajuaje? Mungu akamwambia nitakupa mtoto mrithi. Akasema itakuwaje? Bwana akamwambia niletee sadaka. Mwanzo 15. Ibrahim akafanya, akampelekea sadaka. Amsomi maandiko. Chochote Mungu anachokusikizisha hakiwezi kutimia mpaka umejua namna ya kukipokea. Kwa hiyo msimlaumu Mungu. Ufahamu leo unaokujengea ukae vizuri kichwani mwako. Yoshua sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa sita nitaanza kusoma. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Ingekuwa ni mtumishi wa Mungu, unafika mahali unaingia kwa kahaba ulale huko, alafu kesho asubuhi unaamka unaenda kuhubiri injili, watu wangekuelewaje? Ungejisikiaje? Yaani ile nyumba ni ya kahaba, alafu umeingia ukalala huko, alafu asubuhi unatoka hapo unasema Bwana Yesu asifiwe, mimi mtumishi wa Mungu. Watu wasema umelala wapi wewe? Tunapajua kwa yule dada. Lakini Mungu sio somo la leo, ile tuendelee. Mstari wa pili, mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema. Aliambiwa na nani mfalme wa Yeriko? Na mamiungu na wale askari wa kipelelezi wa kipepo wanaokaa kwenye malango ya miji. Hiyo sio somo la leo. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha. Kwa hiyo alipata hiyo neema ya kuona. Kwanza akawaficha, akawawekea ulinzi. Ilikuwa ni kuona cha kufanya. Tarajio lake, wana wa Israeli watakuja hapa, wataupiga Yeriko, watatuchinja wote. Hapo mbele weka akiba. Nimesisitiza sana hapa, na wote ni mashahidi. Uongo kweli? Lakini sasa unakuta mtu anashangaa shangaa, hajui atakula nini, kwa sababu alikuwa anasikiliza lakini haelewi. Okay, hujapitwa na wakati. Ngoja nikueleweshe leo kwamba wakati mwingine unaposikia jifunze kuona. Sema amen. Usipoona utagombana na serikali za wanadamu mpaka utachanganyikiwa. Wenyewe hawana shida ya mafuta wale, wewe ndio unayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Sababu hiyo ni nini iliyomfanya Rahabu awafiche? Mungu alipompa, inapatikana kwenye mstari ule Wa 8 na 13, twende pale mstari wa 8. Tena kabla hawajalala akaenda juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua, Rahabu anawaambia, ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu ya nchi, katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Unaona, tarajio la Rahabu ilikuwa waokolewe wasife, wapone wasife. Wakati wana wa Israeli watakapofika pale, wao wasiangamie. Lakini watu wote wa nchi ya Yeriko waliangamia. Wote walisikia kwamba wana wa Israeli wanakuja na wana nguvu na wana Mungu anayewapigania, wakawa na hofu, wakatetemeka. Lakini Rahabu peke yake akapata maono, akaona cha kufanya asiangamie. Aliona cha kufanya, akawatunza wapelelezi. Alafu akawaambia, jamani, sikuwalisha bure, sababu yangu ni hii. Hapa mmekula, mmekunywa, nimewaficha. Sababu ni moja tu, mkija kushambulia hapa mimi nipone, na baba yangu apone, na mama yangu apone, kuku zetu zipone, ndugu zetu wapone. Sema amen. Kila unachofanya kwa Mungu baada ya kuona, umpe Mungu sababu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Muulize mtu mmoja, mpaka hapo kuna kitu umeanza kuona cha kufanya ili ufike tarajio lako? Mara ngapi watumishi wa Mungu wanakuja nyumbani kwako, wanakula ugali, wewe uko kimya. Ah, nimewakaribisha watumishi wamekula. Wanapokula ugali lazima kuwe na sababu kwamba Mungu anapokula ugali huu, hii hisani ulionipa kufanya kwa watumishi wako, lolote litakalotokea hapa la mauti, hilo mauti lisiwezekane, likawe hai, na Mungu atashikilia hilo agano. Sema amen. Usifanye vitu vya bure kwenye ufalme wa Mungu, hamna bure. Mungu amekuonyesha upige kinanda ili nini? Tumia hiyo sadaka ya kupiga kinanda. Bwana, umenionyesha, nimesikia ndani yangu nikutumikie kwenye eneo la kupiga kinanda. Nipe kuona namna ya kutumika. Atakupa moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumpenda Mungu, wa kufanya mazoezi pasipo kukimbizwa kimbizwa, wa kusaidia wengine. Bwana, itumie hii wakati wowote vijana wanapopotea, wanapoharibika, mimi niwe salama. Mtu wa tatu, Waebrania 11:31, andika kwa Rahabu hapo, utamsoma. Anasema kwa imani Rahabu yule kahaba aliwapokea wale wapelelezi kwa amani. Mmoja ya jambo la Rahabu ni kutaka Mungu amsaidie aache ukahaba. Na Mungu alipotaka kumsaidia Rahabu, alimuingiza kwenye familia ya Israeli. Rahabu hakuwa kahaba tena. Kama kuna tabia inakushinda, mwambie Mungu, nipe kujua cha kufanya. Nitakapofanya uing'oe hii tabia. Mungu atakuinulia kundi la watu ambao ukichanganyika nao watakubadilisha, watakusaidia kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa tatu ambaye alisikia akaona cha kufanya akapata tarajio lake. Huyu Rahabu kama siku za leo ni kama kusema kwamba sisi watumishi wa Mungu tulienda kuhubiri Manyara, tulipofika Manyara kuna mtu akatupokea, akaondoa aibu yetu, akatuhifadhi nyumbani kwake, au akatupangia lodge au hoteli, tukalala, tukamtumikia Mungu.
Tukala ugali wake. Unajua nini kinatokea? Anaingizwa kwenye lile agano ambalo Mungu amempa yule mtumishi. Kama Mungu amempa agano la aina fulani kwamba hutakufa kabla ya wakati, utafanikisha mambo, huyu naye anaingia hilo agano. Hata kama unakuta hajaokoka, mambo yake yanafanikiwa, halogeki. Kwa nini? Kuna kitu Mungu alimfunulia kufanya. Mtu wa tatu na watu wanne tu hapo. Mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami alikuwa na tarajio la kupata mtoto katika uzee wake. Andika. Alikuwa na tarajio la kupata mtoto katika uzee wake. Na watu watatu, wanne, huyu ni watatu. Akasikia habari za nabii Elisha anapita kwenye huo mji. Akaona cha kufanya, yaani kumkarimu nabii Elisha na kumjengea chumba cha kulala. Narudia tena, mwanamke Mshunami alikuwa na tarajio la kupata mtoto katika uzee wake. Huyu mwanamke alikuwa hana mtoto na alikuwa tajiri kweli. Akasikia habari za nabii Elisha anapita katika huo mji wanaoishi. Akaona cha kufanya. Cha kwanza alichoona cha kufanya yule mwanamke, unajua ilikuwa nini? Kumheshimu mume wake. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4, anasema yule mwanamke akamwendea mumewe ambaye ni mzee mkongwe. Mwanamke ni tajiri naye ni mzee. Akamwambia, mume wangu, kuna mtu anapita hapa, nimuonavyo ni kama mtu wa Mungu. Tafadhali tumjengee chumba cha kupumzikia. Huyu mwanamke angeweza kujenga hicho chumba pasipo kumshirikisha mumewe, lakini aliheshimu ndoa, alijua cha kufanya, aliona kwanza kwamba nimemwona mtumishi wa Mungu anapita hapa, lazima niheshimu ndoa yangu, lazima nimheshimu mume wangu. Sema amen. Lazima nimshirikishe mume wangu kabla sijafanya, hata kama uwezo wa kufanya ninao. Mbili, akamtengea chakula Elisha, akawa anamkarimu, anamtunza. Ukisoma ile Wafalme wa Pili 4, Elisha akauliza, huyu mwanamke tumtendee nini? Gehazi mtumishi wake akamwambia, huyu hana mtoto. Wakamwombea akapata mtoto. Ukisikia ukaona na kujua cha kufanya, umepata ulichosikia. Ukisikia na usione na usijue cha kufanya, umekosa ulichosikia. Ndio imani hiyo. Utaisoma kwenye Wafalme wa Pili, tusome pale, ngoja tuende sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Nikikusomea habari za Ibrahim unazifahamu vizuri. Tusome hii. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 17. Anasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Biblia ya Kiingereza inasema there was a noble woman, yani mwanamke mwenye heshima ambaye alikuwa anajulikana ana uwezo wa kifedha, wa kiuchumi, ni tajiri. Hiki cheo sio cha mwenyekiti wa mtaa, sio cha diwani, sio cha mbunge, kinahusiana kwamba ni mtu mwenye heshima ya kiuchumi. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Akamwambia mtumishi wa Mungu, nabii, karibu ule, karibu ule mtumishi wa Mungu. Anamshurutisha, Elisha hataki. Inawezekana mara ya kwanza Elisha hakukubali, alienda. Mara ya pili amepita tena akakataa. Ya tatu Elisha akaenda kula. Alikuwa anasikia ndani yake huyu mwanamke kufanya hivyo kwa mtumishi wa Mungu. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona. Soma lile andiko, tazama. Alisikia kwanza hali ya kumpenda nabii Elisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Mstari wa 9 anasema, tazama. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama. Anamwangalia mume wangu, hebu na wewe ona ninachoona. Ukimwambia mtu tazama, maana yake unamwambia ona ninachoona. Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara Ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, yani Elisha huyo, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii. Ndio fursa aliyoona hiyo, kuwatunza mtumishi wa Mungu. Umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Kwa mtumishi wa Mungu lazima awe na mahusiano vizuri na wafalme na maamiri wa majeshi. Huwezi kukaa bila kuwa na mahusiano mazuri na watu walio na nafasi kwenye nchi. Ukiwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na mahusiano nao mazuri. Sema amen. Akasema, je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe, maana sina shida, nimetosheleza na eneo langu na mji wangu kama mnavyoniona. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, mume wake huyo sasa. Wakaja wote wawili, mtu na mumewe. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Unajua mtu akikutana ile jambo ambalo analitamani sana, anakuwa kama anazugazuga, alitaki hivi, kumbe kimoyo kinafurahi kwa ile ndani. Sema amen. 17, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Maanake nini? Kutunza alikokuona wale watumishi, lengo kufikia tarajio la kupata mtoto. Huwezi kumtumikia Mungu akakuacha. Nasema huwezi kumtumikia Mungu akakuacha. Ukiona hupokee chochote, maana yake ni kwamba huna tarajio au hujaona kufanya sawa sawa. Ni mambo mawili tu, umesikia lakini hujafanya sawa sawa, au umefanya sawa sawa lakini huna tarajio. Hakuna mkulima anayekwenda kulima alafu atarajii kuvuna. Yaani anatarajia kuvuna kabla ya kupanda mbegu. Kinachomfanya arushe mbegu shambani ni tarajio la mavuno. Mtu wa mwisho, Kornelio. Ujumbe wangu unasema fahamu namna ya kusikia na kuona ili ujue cha kufanya ufikie tarajio lako. Maana yake usipofahamu namna ya kusikia na kuona, hutaona cha kufanya, hutajua cha kufanya, hutafikia tarajio. Andika, tarajio la Kornelio lilikuwa kumpata Yesu. Tarajio la Kornelio lilikuwa kumpata Yesu. That was his expectations. Lilikuwa kumpata Yesu. Kwa sababu alisikia habari za wokovu. Alisikia habari za wokovu. Unaweza kuwa unasikia habari za mabilionea, lakini ili uwe bilionea lazima ujue namna ya kufanya ili uwe bilionea. Akaona cha kufanya, yani maombi yeye na nyumba yake, kumcha Mungu na kutoa sadaka nyingi. Ndio alichoona Kornelio. Andika, endelea kuandika. Akaona cha kufanya, yani maombi yeye na nyumba yake yote. Nitasoma kwenye Matendo 10 pale utaona. Kumcha Mungu maana yake akahakikisha familia yake yote wanakuwa na tabia njema, tabia nzuri. Wakitembea huko mitaani watoto wake, watu wanasema jamani, natamani watoto wangu wangekuwa kama wa Kornelio. Natamani mke wangu angekuwa kama wa Kornelio.
Natamani mume wangu angekuwa kama Kornelio, wana ushuhuda wa Mungu. Sadaka nyingi alitoa Kornelio. Sasa aliposikia habari za wokovu Kornelio, alipomtamani Yesu, akapewa siri ya kuona cha kufanya. Mambo matatu aliyofanya: aliomba sana yeye na nyumba yake, akaongeza bidii ya kumcha Mungu na sadaka. Ndipo tarajio likaja kupitia Petro. Petro akaja akampa Yesu, akajazwa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 10 utasoma pale, utaona. Kwa hiyo ukisikia na usione cha kufanya, maana yake utabaki na ile ndoto uliyoota usiku kwamba sasa hivi una ghorofa 6, wakati hapo ulipo hata kitanda una, na ni mwaka wa 8 umeota hiyo ndoto. Ukiona hivyo, maana yake ulisikia lakini hukuona cha kufanya, na kwa kuwa hukuona cha kufanya, ulichosikia hakiwezi kutimia. Japokuwa Mungu amesema. Mungu anaposema anasema kwa condition. Mungu akisema sio kwamba ndio imekuwa. Amsomi Biblia, Mungu alimwambia Elia, Wafalme wa Kwanza 18, kajionyeshe kwa Ahabu, mvua itanyesha, nitaleta mvua. Elia akakimbia akaenda kujionyesha kwa mfalme Ahabu, mfalme, nimekuja, mvua haikunyesha. Mvua ilinyesha baada ya Elia kujua cha kufanya, alipoanza kuomba ndio mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na wewe kitu na ukaona hakitimii. Sasa lakini Mungu aliniambia, alinionyesha kabisa. Lazima ujue cha kufanya ili kupokea kile Mungu alichosema na wewe. Kuna waliosikia hawakuona cha kufanya, wakaingiliwa. Mmoja Kaini, kwenye sadaka yake ikataliwa. Mwingine anaitwa Kornelio, anaitwa Anania na Safira. Matendo 5 pale ukisoma, walisikia kabisa, wakatamani kubarikiwa, wakasema tukauze kiwanja tukatoe sadaka, tukauze kiwanja tukatoe sadaka. Wakauza pesa nyingi, wakakaa na mke wake. Shetani akaja akamwambia Kornelio, nani, Anania, unatoa yote hiyo? Yule Petro usifikiri ana macho ya kuona kila kitu, naye ni mwanadamu tu. Akamjaza uongo kwenye mawazo yake. Anania akapiga panga ile, kasufukia hapo, kwa sababu alishamshirikisha mke wake, tumeuza milioni 100, tunatakiwa tukaitoe yote. Alipofika kupiga ile panga akaiweka pale, sijui aliweka shilingi ngapi, labda aliweka milioni 70 pembeni. Akasema mke wangu, tuna ada za watoto, maisha haya. Yule jamaa amehubiri mambo ya matoleo pale, ametuchanganya, nataka tutoe yote, ya tumemshtukia, weka hiyo. Lakini ni Mungu alikuwa anasema naye. Mkewe alipokuja akamwambia, sasa mke wangu, tunaenda kutoa hii, tugawane sasa, wewe beba 10, mimi nabeba 20. Au naibeba mimi kwanza kutangulia nayo yote, na wewe ukiulizwa na baba yule Apostle Petro yule, ukiulizwa na mtume, mwambie tumeuza hiyo hiyo, umesikia? Si ni kitu kimoja, mwili mmoja, umesikia? Mama akasema ndio. Asijue maandiko yanasema mtii mumeo katika Bwana, sio katika ujinga. Akaibeba ile, wakaenda. Unajua wale jamaa walizikwa bila familia yao. Maandiko yanasema walipokufa hawa vijana wa kanisani ndio waliwabeba kaenda kuwazika. Hamna ndugu aliyeitwa. Mke alipokuja anaulizwa, soma Matendo 5 utaona. Ehe, binti yangu, ndivyo mlivyouza na mumeo? Anasema baba ndio hiyo hiyo baba. Baba, yani tuliuza hiyo tukasema tuilete yote kwa mioyo ya kumpenda Mungu. Chini. Kafa pale pale. Watu wengi wanafia madhabahuni hapa, biashara, afya, kazi, kwa utoaji. Unamlilia Mungu, nataka kufanya biashara, nikipata Bwana wa kwanza ni wewe, wa kwanza ni wewe. Ukipata tu sasa nitaishije? Kwani ulikuwa unaishije? Yaani unasahau kwamba ulikuwa unaishi vipi. Sasa umepata, unauliza nitaishi vipi? Unabeba kile kidogo sasa. Unajua Mungu sio kwamba eti ni Mungu wa namna hiyo. Una Mungu ni Mungu wa upendo, wa huruma, wa rehema. Kama ningekuwa mwenye dhambi mimi, Bwana angesha unaleta. Mungu sisi tunaipokea, hatuichallenge, tunaipokea tu. Hii peleka pale, peleka pale. Lakini yule anakufuatilia. Gonga biashara, gonga watoto, gonga afya. Na utashtuka kwamba ni Mungu. Wale jamaa walifia pale. Petro aliwaambia, Anania, wewe ni mzee wa kanisa, imekuwaje shetani amekujaza uongo moyo?
Aliposikia anasema akadondoka akafa, wala hakupata nafasi ya kutubu. Kwa maana moja kwa moja walienda jehanamu watu wawili kwenye familia moja kupitia sadaka. Jiulize, watu wote waliosikia ile habari kwamba wale wamekufa kwa sababu hawakutoa sawa sawa, walikuwa wanatamani kutoa sadaka tena? Yaani uko mtaani, jamani, kuna watu wameenda sadaka wamemwibia Mungu wamekufa. Kila mtu anasema sadaka mimi sasa hivi nenda nayo wewe. Anampa wewe utanitolea sadaka. Hakuna, hamsomi maandiko. Wakati wa sadaka Yesu alienda kwenye kile chombo, yule mwanamke mjane alitoa senti ngapi? 2. Yesu alichungulia. Hivi wewe leo umuone mtu ambaye umfahamu kama wazee wamekuja leo, wamesogea kwenye sadaka hapo, utamwacha? Hapo kwenye vikapu za sadaka wakati mnatoa, watu wamekuja uwafahamu. Yesu alisogea pale. Akaanza kukula pose na cheki. Makuhani wanashangaa, huyu nani huyu? Sio mhubiri, anachungulia sadaka. Yesu hakuona zile sadaka kwa macho ya kiroho, alienda kuchungulia. Wakaweka ndo akatoa hesabu. Unapotoa au kufanya kitu, fahamu Yesu yuko pale. Hata kama uko peke yako nyumbani kwako, Bwana Yesu yupo. Hata kama uko ofisini kwako, Bwana Yesu yupo. Hata kama uko barabarani, Bwana Yesu yupo. Usifanye kama uko peke yako, Yesu yupo pale. Na anakuchungulia, anaona. Funga vitabu vyako. Juzi jana binti yangu mmoja ananipigia sasa, baba, tunapoingia kwenye haya mafundisho ya YouTube ya Google Meet maombi, anasema watu tunaowaalika wanasema yule baba yenu ana neno bwana. Anasema Mungu amempa neno. Atupige pige basi na unabii kidogo. Tuambie mambo yetu tunapenda. Kujua hili neno sio kwa sababu nimetoka mbinguni jana asubuhi, ni kufanya bidii ya kumtafuta Mungu. Soma Biblia yako, sema amen. Usikubali kila wakati usomewe na watu, soma mwenyewe pia. Sasa umejifunza kusikia, ukisikia uone, ukiona ujue cha kufanya ili ufikie ulichosikia. Ulichosikia hakiwezi kutokea kama hujajua namna ya kufanya ili kitokee. Mungu akishasema amemaliza kazi, kazi ni kwako. Mungu akikutokea akasema, akakushika mkono, akasema umekuwa tajiri, kwenye ndoto usiku kamwona malaika, anaondoka. Habari ya kuwa tajiri ni wewe sasa. Yeye amemaliza, amekupa taarifa ya msingi tu, wewe ni tajiri, kwisha. Mungu alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Utakuwaje shujaa? Nenda kapige madhabahu ya baba yako kaibomoe, kapigane vita, wewe ni shujaa. Akaona cha kufanya, akawa shujaa. Wangapi Mungu amesema na wewe, lakini mpaka leo hujaona alichosema na wewe? Hilo ndio swali la msingi. Kwa nini Mungu amesema na vitokei? Wewe sasa, wewe binafsi mlilie Mungu leo, mwambie Bwana, fungua macho yangu nione cha kufanya katika kile ulichoniambia ili itimie. Unatengeneza vitumbua, ndio. Umeona kwenye ndoto usiku Mungu anasema na wewe utakuwa na mgahawa mkubwa, watu wamejaa, wamepaki magari. Lazima ujue cha kufanya ili uwe hivyo. Vitu vingine ni vidogo vidogo tu. Mungu anaweza kukuambia sasa, unaweza ukaambiwa na Mungu kitu alafu ukaonyeshwa unadeki hapa kanisani. Mungu anakuambia ili kutimiza kile nilichokuambia, cha kufanya ni wewe hakikisha usafi kanisani haukauki. Kusiwe na buibui pale, wala na utandu wa buibui, wala na vumbi. Fanya kwa bidii. Ndio namna ya kufanya ili kile Mungu alichosema na wewe kitimie. Lakini wewe utasema, nimeota na deki. Yaani nilideki. Hey. Mpaka naamka naona nina maji maji mikononi. Unaachia hapo. Alafu unakaa, Mungu aliniambia.
Mwingine anawaza labda ni toba, Mungu amemwambia nitubu. Ni natubu Bwana, nitakase. Njoo deki, unatubu nini? Geukia mtu mmoja mwambie Hosana. Mwambie Hosana. Mwambie Hosana. Mwambie Hosana. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Sasa nataka ushike kichwa kimoja cha mtu. Shika mtu kichwa chake. Sema katika jina la Yesu. Bwana mpe kuona. Fungua macho yake. Fungua macho yake. Shika kichwa cha mwenzako. Fungua macho yake. Kwa jina la Yesu. Mpe kuona cha kufanya katika kile alichosikia. Mpe kuona cha kufanya kwa jina la Yesu, ili afikie alichosikia, matarajio yake kwa jina la Yesu. Natamka leo giza lolote, natamka leo giza lolote, upofu wowote kwenye macho yake, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Leo akatengenezeke, akili yake ikatengeneze vitu vya kutamanika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Unatamani kutoa sadaka nyingi, unatamani ununulie suti, usibaki na kutamani tu. Jua cha kufanya ili unigonge suti, mtumishi wa Mungu. Jamani, natamani, yani natamani, tamani achana nayo. Pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Mwambie mtu mmoja, wakati wa kutamani umeisha. Ni wakati wa kujua cha kufanya. Sema amen. Utabaki kula pizza kwenye TV. Utabaki kuangalia kipindi cha mapishi kwenye TV. Simama kwa miguu yako. Leo nimeshughulikia ufahamu wa mtu mmoja, sema amen. Hallelujah. Andaa sadaka yako. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Jumapili hii ina mafundisho matamu sana yanayohusiana na ufahamu tulio nao.
Hosana. Haleluya, haleluya. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Haleluya. Endelea kuiombea sadaka yako. Mwambie Mungu, nisikilize. Mwambie Bwana, sawa sawa na hili fundisho. Mwambie Mungu, kama ukisikia uelewi, mwambie Mungu nipe kusikia na kuelewa. Kama ukisikia lakini hujui cha kufanya, mwambie Mungu nipe kuona cha kufanya. Endelea kuombea hii sadaka ya leo, ifungue akili zako na ufahamu wako. Wakati waimbaji wanaimba, wewe omba.
Hosana, Hosana, Hosana,
Mwambie Bwana, fungua fahamu zangu napokutolea sadaka mchana wa leo, ikatumike kunipa kuona cha kufanya. Imetosha kukaa kwenye unyonge na uduni. Imetosha kukaa maisha ambayo hayana utukufu. Imetosha kuwa kipofu. Imetosha kutaabika. Imetosha kuhangaika. Imetosha kudharauliwa. Imetosha kusimangwa. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, sadaka ya leo ikanipe kuona cha kufanya ambacho ni matarajio yangu. Maana umesema imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nipe kuona yasiyoonekana. Nipe kuona yasiyoonekana. Napokutolea sadaka hii Bwana, nipe kuona yasiyoonekana katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Jihurumie mwenyewe, jihurumie mwenyewe. Kama kuna mtu ana malimbuko utasubiri, nitakuwekea mikono, nitaipokea malimbuko yako hapa. Kama una malimbuko nitaipokea hapa. Utasubiri niipokee. Kama una sadaka ya shukrani, ombea sadaka yako ya shukrani, ombea zaka yako. Ombea sadaka yako ya ujenzi. Ufalme wa Mungu unapojengwa, maisha yako na wewe yakajengwe. Ombea ile mbegu ukavune matarajio yako. Ombea sadaka yako ya upendo, moyo wako ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Tukisema omba, omba mpendwa. Pray. Usisubiri mpaka wakuongoze. Wewe omba. Sielewi cha kufanya, nipe kuelewa cha kufanya. Omba, omba, omba. Bwana yuko mahali hapa sasa kusaidie. Yuko mahali hapa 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 kusaidie. Endelea kuambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Yuko mahali hapa kusaidie. Yuko mahali hapa kusaidie. Makapataraba shandarabos. Letarabababa shata. Yendererebos. Jesus, we glorify your name. Katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Weka sadaka zako zote za kwenye bahasha, kwenye kikapu hiki, na sadaka yako ya upendo ulionao mkononi kwenye kikapu hiki hapa. Karibu, fuata wahudumu wanavyokuongoza. Karibu kwa ajili ya matoleo. Wakati waimbaji wanamsifu Bwana. Njoo ukicheza, njoo ukifurahi. Njoo ukicheza na kufurahi. Furahi, furahi, furahi.
Wakusifiwa, kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Kwa malimbuko njoo mbele.
Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu,
Mazao yao yakawe mazao ya kudumu, mazao ya haki, mazao ya kibali, wakafanikiwe na kile wanachofanya kikafanikiwe, kikafanikishwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya sadaka na matoleo yote ambayo Bwana yametolewa katika ibada hii ya mwanzo wa mwezi huu wa Juni. Tunazitakasa na kuzibariki kazi za mikono ya watumishi wako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tuking'oa kila aina ya maneno yaliyonuiziwa juu ya hizo fedha kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zao zikafanikiwe, wakawe na afya njema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu uketi. Karibu uketi. Waimbaji msikae mbali sana. Basi nitamani niombe kwa ajili ya watu wachache kwanza, wawili watatu ambao wanatamani niweke mkono juu yao kwa dakika moja tukimbia hapa mbele. Sio wote. Kuna watu ambao unajua kila ukiita kuombewa wanakuja. Mpaka unajiuliza huyu ana magonjwa mangapi? Ana matatizo mangapi? Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Damu yako Bwana Yesu kanene mema juu yake katika jina la Yesu. Neema yako Mungu aliye hai ikawe juu ya kijana huyu. Nakemea kila roho ya uharibifu kwenye maisha yake. Nakemea kila roho ya uharibifu, kila roho ya hasira, shambulizi la hasira, shambulizi la ghadhabu, toka kwa jina la Yesu. Amen. Free. The mighty name of Jesus, free. Jesus. Katika jina la Yesu. Free. Jesus name. Free. Free. The mighty name of Jesus. In Jesus name. Mungu akukumbuke na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus. Free. Jesus name. Jesus name. Katika jina la Yesu. Ya uzito wake utadumu na atajifungua salama kwa rehema za Mungu katika jina la Yesu. Jesus name. Wewe ukoka kwanza. Hebu mpe Yesu. Mpe Yesu. Umeachwa? Eh?
Eh.
Naona umeachwa. Ngumi ngumi na ukachika. Mpe Yesu. Mpeleke pale, mpe Yesu. Unaona hapo ki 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 wakaachana. Na uzuri wa kumtumikia Mungu. Alafu kuanzia Jumapili ijayo Roho Mtakatifu ataanza kusema na kila mtu. Kwa sababu watu wamesema kwamba sasa huyu Bwana anawatabiria watu wanaokuja siku hiyo hiyo, sisi watoto wake ametusahau. Kuanzia Jumapili ijayo na wewe unapigwa unabii. Maana yake ameona mimi naongea tu na wale watu. Free in the mighty name of Jesus. Mwache tu mama. Hao wanashikwa na ambao wamekaa kwenye maombi. Huyu pepo anaweza katoka hapa akakuingia wewe. Msala wa huyu kaja mara tatu kwako. Free. Haya, huyu ana roho chafu ziko ndani nyingi tu. Toka. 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 Kimbia kwa jina la Yesu. Uchawi wa kwenye mimba huu.
Toka wewe uchawi. Toka. Vunjika kwa jina la Yesu. Sogezeni huko. Mnaona wazee wangu hapa mnataka waanguke na. Free by the power of the Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Kila uchawi, nguvu za giza, roho chafu, toka ndani yao. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sikupanga kuombea watu jamani. Nilikuwa na test tu. Uvimbe toeka ndani yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite. Binti awe huru, binti awe huru, binti awe huru, binti awe huru. Kwa jina la Yesu. Mweke tu hapo. Mweke tu chini. Acha Roho wa Mungu awahudumie. Sasa nitamani kuwaona hata yule dada ambaye umeachana na mwenzako na nyewe wengi, lakini leo ratiba yangu imebana kidogo. Taona wachache sana. Naomba Jumapili ijayo usikose. Amen. Msikose kwa sababu Jumatano tunaanza kambi ya vijana. Kwa hiyo sitakuwa na muda kuonana na watu. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tuna kambi ya vijana. Kila kijana wa miaka 13 mpaka 40 saa 10 jioni siku ya Jumatano huo umefika hapa. Wengine wote tunaobaki ambao tuna miaka 40 na zaidi, kama uhusiki kwenye hii kambi moja kwa moja, endelea kushuhudia. Amen. Habari za Yesu. Na pia ile ibada nyumba kwa nyumba mtakutana pia. Na mimi nitatuma jeshi la vijana kuja kutembelea huko siku ya Ijumaa jioni. Amen. Iwe ni Ijumaa ya kushuhudia. Tutakuwa na vijana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wote kuanzia umri wa miaka 13, mpe Yesu, mpe Yesu na yeye. Kuanzia umri wa miaka 13 na ule umri wa miaka 40, Jumatano saa 10 jioni tukutane hapa vijana wote. Ukiwa umelipa ada yako. Kwa hiyo tukimaliza tu ibada, naomba vijana wale wanaohusika kusanya ada, kusanya ada, mambo yaanze mapema. Wewe ambao ulikuwa unatamani kuniona, tutaonana Jumapili ijayo. Tutaonana Jumapili ijayo ana kwa ana, tutazungumza na Roho Mtakatifu ataendelea kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisogezeni huyu pale, nitakuja niongee naye baadaye, pata nafasi. Msaidieni, msaidieni. Una shida gani? Eh? Uvimbe kwenye ini. Haya, kaa pale. Usiogope. Umetokea wapi? Hapo chini. Haya, kaa hapo. Nisubiri tu hapo. Hilo ini litapona, usiwe na wasiwasi, kaa hapo. Na uvimbe kwenye ini ni moja ya magonjwa yanahitaji neema ya Mungu. Kaa tu hapo, usiogope. Umekuja na yule? Haya, kaeni tu pale. Utahudumiwa. Wameelewa kwamba kuna uponyaji. Ni majirani zetu wanasema wanakaa hapo chini. Mpige Bwana Yesu makofi. Na yule Bwana Yesu naye mashemasi, naomba tukimaliza hapa muendelee kumwombea pale, kumhudumia kwa dakika chache.
Nichukulie na taarifa zake. Amen. Mgeukie mtu mmoja mwambie leo ni shangwe na furaha. Mwambie kuna shangwe na furaha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi yule mzee wangu msimuone leo hayupo, ambaye nilikwenda kule kumtoa kwenye ile wodi ile Bugando, ile wodi ya vichaa. Yule binti yake unakumbuka mama yake alisema, nikamwambia kitu fulani. Jumapili ile iliyopita alikuja akaja naye nikamwombea. Alikuwa ana mchumba na miaka mingapi? Mitatu. Mitatu minne haji nyumbani. Lakini ile roho imepigwa, sasa leo ndo anapokea mahari kule. Ndio maana hujamuona mzee, mama na yule binti. Hata wa viongozi wangu ambao ni familia yao wanahitaji kukimbia kwenda huko kuungana na hiyo sehemu ya kupokea mahari. Sema amen. Lakini na mimi leo binti yangu pia ameletewa mahari. Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya Yesu anaweza.
Amen, amen, amen.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Haya. Haya, haya, haya. Sawa, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Amen. Sasa hapa atavishwa pete ya uchumba mbele yetu leo.
Nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu. Nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila
Mungu yetu ni mwema. Mwambie muujiza wa mmoja ni muujiza kwa wote. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Nilikuwa namlilia Mungu. Nisoma andiko moja. Nikaona limeandikwa ni Yeremia nafikiri au Ezekiel. Roho ya ukiwa. Unajua roho ya ukiwa manake ni kwamba kwenye familia watu hawaolewi, watu hawazai, au ndani ya kanisa hakuna harusi. Ukiona hivyo muda mrefu manake roho ya ukiwa imeingia. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, tuondolee ukiwa Bwana, tuondolee ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa ile roho ya ukiwa ikaanza kupigwa kila kona. Na mimi najua huu utakuwa ni mwanzo wa sherehe za ndoa nyingi. Maana jambo likifanyika mara mbili maana yake limethibitishwa. Mimi sikujua, jana nimeweka taarifa, wale wananiambia kesho na sisi tunapokea mahari. Sasa unaona imefanyika siku moja mara mbili. Kwa hiyo kumekuwa na habari za kutushangaza na kutuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Walishakuja wakatoa posa, na mimi nikamwambia kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na tupo katika madhabahu ya Mungu, sio vyema akavishiwa pete nyumbani wakati madhabahu ya Mungu ipo. Ni vyema akavishiwa katika madhabahu ya Mungu, lakini mahari yangu sichukui hapa nyumbani. Tukakabana hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka sasa hilo zoezi liendelee. Kuna mtu alishawahi kuongoza watu kuvishana pete hapa, aje tusaidie. Wote mna nataka mchungaji nigeuke kwa MC. Kwa hiyo kijana atakaribia. Karibu hapa, jitambulishe jina lako, mletee mic. Kijana karibu. Karibu hapa mbele. Kijana kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Hosana. Karibu tutambulishe jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi? Ili hawa ndio ndugu zake huyo binti anataka kumuoa. Wote wanaowaona hapa ndio ndugu zake. Kwa hiyo wanataka wawe na taarifa kadogo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pasco au Pascali Stefano Tandu. Natokea Singida.
Amen.
Wale wa Wanyiramba na Wanyaturu kucheza mabega hawapo huko.
Hallelujah.
Sima si wakina Maria Nyalandu wale pale. We Nyalandu, hujasikia kuna Singida huko? Au unahudumia kwanza huko? Amina. Kuna Maria Nyalandu wale wa Singida. Amen. Kwa hiyo lengo lako ni nini mheshimiwa kuja leo hapa?
Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kumvisha
Ndio.
Jennifer Emmanuel pete ya uchumba.
Pigia Bwana Yesu makofi ya dhabihu.
Yesu anaweza. Yesu anaweza jamani, Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Anaweza.
Oh, shangilia Yesu anaweza. Yesu. Oh, shangilia Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Shangilia Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi.
Shangilia Yesu ni mshindi.
Yesu ni mshindi. Shangilia Yesu ni mshindi. Yesu.
Yesu ni mshindi.
Amen. Sasa amen. Tukae kidogo. Yuko na wazee wake hapa, lakini hao wote ambao mnaona wako hapa mbele, kuna mwingine mlikuja naye? Naomba tusimame tu wawaone tu. Pungie kanisa mikono. Shangilieni Bwana Yesu. Kama kuna ndugu mwingine wa upande wa kijana, bwana harusi mtarajiwa, asimame naye kule alipo. Amen. Karibuni mketi. Wengine watafika nyumbani. Amina. Jennifer ndio yule Lucy. Sema alisomea Jennifer, sema amen.
Amen.
Yule bwana anaitwa Lucy Mkunda. Sema amen. Amempa jina la shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba huyo binti sasa tumsindikize aje avishwe pete ya uchumba.
Bwana kwa kuwa yeye ananiona, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, Yesu ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona. Tamshukuru kwa kuwa ameniona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeruhusu msogeleane. Sogea kule. Wala mshikane mikono, bado ndoa. Yaani hata hapa mkitoka hapa, huyu anapenda kaskazini, huyu kusini.
Amen.
Hamna habari ya kusogeleana. Sema amen. Mwambie ni uchumba tu huu. Sema amen. Basi wewe unaweza kugeuka upande wa yule unayemvisha pete, mgeukiane. Sijajua mmeandaa kupiga magoti kufanya nini. Nitakuongoza. Mpe mic kwamba mimi fulani nakuvisha leo pete ya uchumba, mchumba wangu na mke wangu mtarajiwa fulani. Kila mtu anatakiwa kuelewa. Anaitwa Lucy. Sema mimi Mmoja aje kumsaidia labda wewe. Taja jina lako. Msaidie kushika mic.
Mimi Pascali Stefano Ntandu
Ndio. Ninamvisha
ninamvisha
pete ya uchumba.
pete ya uchumba
Mtaje kwa jina.
Lucy Mkunda
Kuwa alama
kuwa alama
ya kwamba huyu ni mke wangu mtarajiwa
ya kuwa huyu ni mke wangu mtarajiwa
mbele ya madhabahu ya Mungu
mbele ya madhabahu ya Mungu
na mbele ya mashahidi wote.
Na mbele ya mashahidi wote.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Na mipango yetu ikatimie.
Na mipango yetu ikatimie.
Ayamvishe hiyo pete. Vigelegele na makofi na furaha na shangwe. Ngoja, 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 ngoja. Bwana Yesu, naibariki pete hii ya uchumba na kuinyunyiza kwa damu ya Yesu anapovishwa binti yangu leo katika jina la Yesu Kristo. Uchumba huu ukamilike katika ndoa takatifu iliyojaa rehema zako. Amen. Vigelegele. Wewe usiguse mtoto wangu.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sijawahi kuwa MC wala, kwa hiyo kama nimepatia utukufu kwa Bwana, kama sijapatia basi ndo hivyo tena. Mimi ukiniweka mwenyekiti hata wa kamati ya sherehe, naweza nikajikuta pesa zote nimempa bwana harusi akaanzie maisha. Mkaja mkakuta pale wali hakuna wala kuku. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, mimi na mke wangu, kwa ajili ya jambo hili. Na najua pia kila mmoja aliye mahali hapa kwa moyo wake ana kila sababu ya kumshukuru Mungu pamoja nasi. Amen. Amen. Ikiwa kuna mtu anayo sababu yoyote ya kumshukuru Mungu pamoja nasi, unaweza ukaweka sadaka yako madhabahuni. Sio jambo dogo. Na wewe unaamini. Karibu. Nimesikia niseme ndani yangu. Karibu. Au naomba waletee, leta kile kikapu kimoja, naweza ukaweka. Nilitaka niwaambie mumpongeze binti, lakini Bwana akaniambia hilo ni kama limbuko kwako, kwa sababu unapokea. Nimeshaozesha na huyu wa kiume mmoja na huyu wa kike wa pili. Kwa maana hiyo, katika maeneo haya mawili tumheshimu Mungu kwa sadaka zetu. Leta kikapu, leta kikapu. Kuna vile vikapu vingine kule. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kufurahi. Amen. Amen. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya au ukatoka hapo umepata shida kwenye moyo wako. Kwa nini mimi sikuambiwa nifike pale nyumbani kwa mtumishi wa Mungu, kwa baba? Hapana, nimeweza kukaribisha kulingana na jinsi ambavyo imekuwa. Kwa hiyo jisikie amani moyoni. Amen. Amen wapendwa. Ndio. Tukaribie tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Karibu.
Wewe ambao unaona una sababu ya kufanya hivyo, karibu, karibu. Karibu tuokoe muda. Mama tangulia. Mungu akupe kuona muujiza kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuona muujiza wako na ukafanikiwe. Sawa, mama ananiambia kwamba yeye kama mama wa jikoni ameshaweka mambo sawa kule, kwa hiyo anayeweza kufika afike. Chakula kipo cha kutosha. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kufika? Alikuwa ananong'oneza hapa. Na mimi siwezi kupinga kwa sababu yeye ndo yuko jikoni. Amen. Amen. Hao waimbaji wangu wote niliwakaribisha. Mwenyekiti, nilikuwa naweza nikamtumia mwenyekiti ili aseme na wengine. Na huyu kila mtu anasema, kwa hiyo mashemasi na nini. Na yeye anaweza kufika, unaweza kufika. Tujitahidi kuwahi, tuende na muda. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ratiba nzuri ya ibada ambayo umetupa mahali hapa na kwa matendo makuu ambayo Bwana umetenda katikati yetu. Tunakurudishia utukufu na heshima katika mwezi huu wa Juni, mwezi wa kutengwa ili tuinuliwe. Tunauona mkono wako. Wanao wa kiume na wa kike wanapotoka katika ibada hii wakati huu, Yesu Kristo Bwana wetu, ukawashike kwa mkono wako wa kuume, ukawainue hata katika nafasi ulizowakusudia, katika jina la Yesu, ukiwatenga na kila aina ya unajisi na kila aina ya uovu, ukiwathibitisha e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Karibu. Alikuwa ananikumbusha hapa Pastor Romi kwamba sasa hivi kanisa limekuwa na ile inaitwa lipa namba. Amen. Wanasema kuna wengine wanaweza akawa hawana hiyo hela cash, lakini wanatamani kutoa sadaka. Niwatajie hiyo namba. Iandike hii namba hii, unaweza kuwa unatumia sadaka itaenda moja kwa moja kwenye kazi za kanisa. Namba ya lipa, namba ya M-Pesa. Lakini hata watu wa Tigo unalipa, watu wa Airtel unalipa, unachagua tu pale utakapoenda kulipa. Hata kwenye YouTube channel yetu imeanza kutumika leo, tumeiweka leo japo tumepata changamoto kubwa ya kukatakata matangazo. Wata upload hii ibada afu wataituma. Ilikuwa inafuatiliwa na watu 50 na zaidi. 50 na zaidi. Yes. Tuendelee kuiombea. Amen. Shetani hanipendi, ananichukia sana. 35 lipa namba hiyo 35 41 19 455. 35 41 19 455. Tumeandika wote? Eh? Nirudie. Meshaandika. Jina inatokea Nzinyangwa Shadrack Mkunda.
Inatoa majina yangu. Bado wanaendelea kushughulikia swala la usajili wa kudumu wa kanisa ili litoe majina ya kanisa. Amen. Lakini hatuwezi kuacha kupokea sadaka kwa sababu hatujafikia usajili wa kudumu. Tuna barua zingine zote na swala la usajili limefikia mahali pazuri. Hata leo nimepata taarifa hapa, message kutoka kwa wale ambao wanashughulikia kwamba limefikia mahali pazuri. Walinitumia message ya WhatsApp, nilikuwa nimekaa pale. Kwa hiyo punde tukipata kile cheti cha usajili wa kudumu, majina yetu yote ya kwenye akaunti mbalimbali yatasomeka kwa jina la kanisa. Amen. Kwa hiyo uwe na amani tu kutuma sadaka. Hiyo iko kwenye ofisi. Ukituma huku kwangu ujue hiyo ni ya supu nakula. Ukitaka iende kwenye hazina kule, tuma ile namba kule. Amen. Mungu akubariki. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Naomba hapa nionane na Pastor Romi mara moja.